Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi, lakini usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Waliotuandikia, nimekuona Isaac Philemon, nimekuona Octavian Bunda, asante kwa maoni yako. Lakini Hussein Kaja, asante kwa maoni yako. Ambokile Angai anasema anasikiza vizuri kabisa, anaopata short news kutoka huko nyumbani BG Italy, asante. Lakini mwingine aliyotuandikia ni Abdalla Lungo anatoka Hazina Dodoma, asante kwa maoni yako. Mwingine aliyotuandikia ni Cassian Enoch, asante. Shafii Jaribuni kutoka Mtwara, asante kwa maoni yako. Enos Paul Kumba, asante kwa maoni yako. Lakini pia Nico Ombeni, nimekupata vilivyo kabisa. Charles Lugola, asante kwa maoni yako. Lakini pia Edward Mizambo anasema Toka Zamani TV mmetisha, hongereni sana kwa kutujuza yaliyojiri magazetini mapema hivi. Nyambo Mujaya Nyambuya, asante kwa maoni yako. Hao ni baadhi ya watu ambao wametuandikia maoni yao kwenye comment siku hii ya leo, lakini pia wewe usisahau kuacha mawazo yako kwa kile ambacho unakisikia. Lakini pia nimekuona Cassian Enoch. Moja kwa moja twende katika udukuzi siku hii ya leo ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Tuanze kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jumatano leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia apongezwa amani umoja. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika EAC yasitisha mchakato wa ajira. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Gazeti la Habari Leo limeandika polisi waokoa viongozi wa Machinga da. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini shahidi wa sita mahakamani leo, kesi ya Sabaya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo ni Majaliwa ahimiza wa Tanzania haki mshikamano. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Zanzibar Leo lenyewe limeandika Maulid yabeba ujumbe mzito, Sheikh aeleza uongofu utakavyofikiwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Waumini endelezeni moyo wa kujitolea, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Lakini Air France ya kunjua mabawa Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Manispaa ya Magharibi yavuka lengo la makusanyo, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo imeandika Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni vyama vya siasa, msajili kazi nzito. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Uhaba wa wahadhiri vyuo vikuu washtua, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika uamuzi kesi kina Mbowe kutolewa leo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni shilingi bilioni 5.5 kunufaisha kaya masikini nchini, habari katika ukurasa wa 4. Miaka 10 Libya bila Muammar Gaddafi, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika bilioni 655 zatumika serikali kuhamia Dodoma, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Ole Sabaya kizimbani tena leo, kesi ya uhujumu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili siku hii ya leo. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Nipashe mikononi mwangu, lenyewe ni Mwanga wa Jamii. Habari ambayo imepewa kipaumbele ni dereva auawa jaribio la kumpora silaha askari, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika Majaliwa, serikali haina tofauti za kidini kikabila, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Hatima ya kikokotoo cha mafao rasmi leo, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika bomoa bomoa machinga yachukua sura mpya, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Yaliyomo Nipashe limeandika Tanzania Ufaransa zajadili ushirikiano, habari katika ukurasa wa 4. Lakini wakili kutoa ushahidi kesi ya kughushi cheti, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe, mwalimu mkuu mbaroni madai ya kumpiga kumvunja jino mwalimu mwenzake, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika michezo, Simba yaani kasiri ushindi Galaxy CAF, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Ancelotti huyo Hazard sasa akachanganyikiwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini hivi ndivyo ambavyo limeandika Nipashe. Pata nakala yako Jumatano ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuhamia Dodoma kwa kuokoa mabilioni ya serikali, ni yalikuwa yakitumika kupangisha ofisi za wizara taasisi za serikali. Shilingi bilioni 9 zimeokolewa huku ikitumia bilioni 655 kwa shughuli za kuhamia Dodoma. Habari katika ukurasa. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika Ufaransa yaahidi kufanya ukarabati Terminal 2 JNIA. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika DC Kilua atembelea walemavu kufahamu changamoto zao, habari katika ukurasa wa 4. MSD Mtwara yasambaza dawa kwa asilimia 95, mvua kubwa yasababisha kifo majeruhi 4 Katavi, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Ruvuma yamaliza chanjo 44,000 za Uviko 19, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Na sasa tutazame magazeti ya michezo na burudani, nikianza na gazeti la Champion Jumatano lenyewe, habari iliyopewa kipaumbele ni mtasubiri sana, hatuachi kitu. Fei Toto aitungua KMC bao la kideoni, Mayele kama kawa, Yanga yatulia kileleni. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni kikosi bora ligi kuu, Simba yatikisa Yanga SC hoi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Champion limeandika kiwango cha banda cha washtua Simba Sports Club, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gomez awa mbogo Simba awavaa boko Kagere kisa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Champion Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele wa mibao hii mtapoteana, walipiza za Botswana, kocha Nabi atamba kazi sasa imeanza, habari katika ukurasa wa 2. Twiga Stars tunawaaminia, habari katika ukurasa wa 2. Gomez awajibu ishu ya Sako Banda, Simba amtaja pia Duncan Nyoni, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Galaxy wahofia mashabiki Simba Sports Club, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti, Mwanaspoti likiandika msimamo top 6 ligi kuu Tanzania bara. Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Champions League leo Jumatano ni Manchester United versus Atalanta saa 4 kamili usiku. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo ya tarehe 20 ya mwezi wa 10. Naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kuendelea kubaki na sisi.